Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekiri bado nchi inahitaji wawekezaji zaidi kwenye sekta ya uzalishaji wa sukari ili kukidhi mahitaji ya hapa nchini ambayo bado viwanda vya ndani havijaweza kuyafikia. Kauli hiyo ameitoa alipokutana na balozi wa Mauritius nchini Tanzania anayeishi Maputo nchini Msumbiji, Jean Pierre Hum, ambaye alikwenda kukutana naye ofisini kwake Dodoma. Nurdin Selemani anatufahamisha zaidi.
Waziri Mkuu Majaliwa amemweleza Balozi Jean Pierre kwamba Tanzania ina fursa kubwa maeneo ya uzalishaji wa sukari ambayo bado hayajaendelezwa, hivyo wawekezaji kutoka Mauritius watumie nafasi hiyo. Majaliwa anasema mwaka jana alikwenda katika nchi hiyo kwa ajili ya jukwaa la wafanyabiashara na wawekezaji, ambapo alipata fursa ya kuwashawishi wawekezaji wa Mauritius waje kuwekeza kwenye viwanda vya sukari.
Mheshimiwa Waziri Mkuu anapata upepo, makofi mengi na vigelegele.
Mapema Waziri Mkuu Majaliwa amehudhuria uzinduzi wa ofisi mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya taifa ya mashtaka na ofisi ya wakili mkuu wa serikali jijini Dodoma, na kusema sheria za Tanzania sasa zianze kusomwa kwa Kiswahili.
Uendeshaji wa kesi nao uangaliwe, utoaji wa hukumu nao uangaliwe, na pia hata kwa wasomaji hukumu na hata zile hati za hukumu zenyewe zianze kuangaliwa, zote ziwe zinabadilishwa kwa lugha na isomeke kwa lugha ya Kiswahili ili watu wa kawaida waweze kuwa na uelewa mkubwa mpana kwenye eneo hili.
Naye Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema awali ofisi ya mwanasheria mkuu ilikuwa haishiriki hadi pale ambapo mambo yanakuwa yameharibika.
Maamuzi mengi yamekuwa yakifanywa pasipo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kuwa na taarifa. Mambo yanapoharibika ndipo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali inaarifiwa ili kuokoa jahazi. Hali hiyo kwa miaka mingi imekuwa ikiisababishia serikali kuingia katika migogoro na kuingia hasara. Baada ya mabadiliko haya, wanasheria wote walioajiriwa katika utumishi wa umma wanakuwa wanafanya kazi na kutumia mamlaka ya mwanasheria mkuu wa serikali ndani ya wizara zao, taasisi zinazotegemea na mamlaka za serikali za mitaa.
Ofisi ya Taifa ya Mashtaka imeanzishwa huku serikali ikisema lengo lake ni kupanua wigo wa utendaji wake hadi kufikia katika ngazi ya wilaya.